Naam, na Rais William Ruto ameshikilia kwamba serikali yake kamwe haitatoa ruzuku ya bei ya vyakula na bidhaa zingine muhimu kama ilivyokuwa desturi wakati wa mtangulizi wake Rais Uhuru Kenyatta. Ruto aliyezungumza wakati wa uzinduzi wa mradi wa bwawa la Thiba kaunti ya Kirinyaga amesema kwamba serikali yake itaweka mikakati ya kuimarisha kilimo ili kuhakikisha kuwa kuna chakula cha kutosha nchini. Clement Masombo alihudhuria uzinduzi huo na sasa anaarifu zaidi.
Rais William Ruto amesema kwamba serikali yake haitaenda mkondo wa kutoa ruzuku ya kupunguza bei ya vyakula na bidhaa zingine muhimu kama vile mafuta kama ilivyokuwa wakati wa mtangulizi wake Rais Uhuru Kenyatta. Ruto akionekana kuwakosoa wapinzani wake, amesema kwamba anapania kuweka mikakati ya kuzalisha chakula cha kutosha badala ya kutegemea ruzuku ambayo kulingana naye si suluhisho ya kudumu ya kukabiliana na masaibu yanayokumba taifa la Kenya kwa sasa.
Mimi nataka niwaulize wale ndugu zetu ambao wanafikiria ya kwamba tutaenda ile barabara walienda. Si walijaribu kutuambia ya kwamba tufanye subsidy ya unga, wakatumia bilioni 8 kwa mwezi moja na unga haikufika. Mlipata unga ya shilingi 100. Sasa wanataka kuturudisha huko. Mimi nataka niwaambie our friends ya kwamba sisi tunajua vile ya kupanga maneno.
Rais Ruto alizungumza wakati wa uzinduzi rasmi wa bwawa la Thiba ambalo liko katika kaunti ya Kirinyaga na linalotarajiwa kuongeza uzalishaji wa mpunga mara mbili zaidi kutoka kwa viwango vya sasa. Bwawa hili ambalo limeigharimu serikali takriban shilingi bilioni 7.8 lilianzishwa mwezi Novemba mwaka 2018, litafaidi wakulima zaidi ya 11,000 wa mpunga.
Tuko na damu hapa ambaye iko na maji lita milioni 15 cubic meters ya maji, na hii maji itaweza kutusaidia wakati wa kiangazi, ndio tuweze kuzalisha mpunga katika sehemu hii, na vile vile wale wanaendelea na mpunga saa hizi na wale ambao wataongezea.
Vilevile ametaja kwamba serikali yake inalenga kuweka zaidi ya ekari 200,000 za ardhi kwenye mpango wa kilimo cha unyunyiziaji maji kote nchini ili kuhakikisha kwamba Kenya inazalisha chakula cha kutosha na wala sio kutegemea uagizaji wa vyakula kutoka mataifa ya nje.
So our competitors must know that we have a different approach. Them, they are subsidizing consumption as we are going to invest in production. It is a world of a difference, and we are going to teach them agricultural economics.
Damu hii itatuwezesha kama watu wa Kirinyaga kuongeza ukulima wa mchele ama vile Waswahili wanasema mpunga, kuongeza eka 10,000 kutoka 25,000 kwenda 35,000, from 25,000 acres to 35,000 acres, and we are very grateful.
Kwa sasa wakulima wa mpunga kutoka kaunti ya Kirinyaga hulima msimu mmoja kila mwaka, lakini kutokana na kukamilika kwa bwawa hili, wakulima watakuwa na nafasi ya kulima mpunga misimu miwili kila mwaka, huku uzalishaji ukiongezeka kutoka kiwango cha sasa cha ukulima wa ekari 25,000 kila msimu hadi ekari 35,000 kila msimu.
Sasa tutakuwa na ardhi 35,000 ekari ambazo zitatumika katika kuzalisha mpunga hapa Mwea.
Hata kama damu iko hapa Kabare na Baragwi na inapeleka maji pale Mwea, pia watu ya Gichugu wangeomba pia wasaidike na maji.
Najua kuna mbaya njaa, ukifanya hesabu pia tuko na watu wako na njaa hapa. Na ujio wako mtukufu Rais, tunajua ya kwamba kule chini ile mchele kidogo iko kwa mastore. Wakati unapanga mikakati ya kununua chakula ya kupelekea walio na njaa, pia shuka huku mtukufu Rais.
Takwimu zinaonyesha kwamba asilimia 80 ya mpunga unaopandwa humu nchini hutoka eneo la Mwea, huku serikali ikiagiza zaidi ya tani 900,000 za mchele kutoka mataifa ya nje kila mwaka, swala ambalo Ruto anasema kwamba limeathiri pakubwa wakulima humu nchini. Ruto vilevile ameahidi kuendelea na mpango wa kutoa mbolea ya ruzuku kwa wakulima ili kuimarisha hali ya kilimo nchini.
Tumepanga mifugo milioni 7 ya mbolea ambayo tutawapatia wakulima wetu wanaozalisha chakula, kama ni mpunga, kama ni mahindi, kama ni Ngano na zile kahawa na chai.
Clement Masombo, KTN News.
Naam, asante sana Clement Masombo. Kwingineko, katibu mkuu wa muungano wa wafanyakazi